Sasa tunakwenda hadi kaunti ya Trans Nzoia ambapo tunaarifiwa wazazi wa shule za kibinafsi katika kaunti hiyo, hasa maeneo ya mashinani, wametoa wito kwa serikali kuwajumuisha wanafunzi wa shule hizo kwenye mpango wa kufadhili kila mmoja shilingi 1400 kama ilivyo katika shule za msingi za umma. Wameirai serikali kutenga fedha za ufadhili huo katika bajeti ijayo ili kufanikisha mpango huo.
Babu, kweli kabisa wazazi katika eneo hili wanasema kwamba licha ya wao kupata kipato cha chini, kwa mfano niko katika eneo la Kipsongo katika mtaa wa mabanda wa Kipsongo kando kando ya mji wa Kitale, wanasema licha ya wao kupata kipato kidogo, wana hamu kubwa ya kuwapeleka watoto wao shuleni ili kuhakikisha pia wao wanatimiza ndoto yao ya kusomea taaluma mbalimbali. Lakini uhaba wa shule za umma katika eneo hili pia imekuwa changamoto kwa wazazi hao waweze kuwafikisha watoto wao kupata elimu na pia watoto wao kuwafikia malengo yao ya kupata elimu. Sasa wanasema kwamba kuna baadhi ya wafadhili ambao wamefika hapa wakafungua shule za kibinafsi, lakini wanakabiliwa na changamoto ya kupata zile fedha za kuendelesha masomo katika maeneo haya ya mabanda. Nazungumza na baadhi ya wazazi hapa waweze kutuelezea, je, wangelipenda serikali itumie mbinu gani licha ya wao kuwa wanapata kipato cha chini na wanataka wanafunzi wao wahakikishe kwamba wanapata masomo katika eneo hili. Serikali ichukue hatua gani ili kuhakikisha pia watoto wanapata?
Mimi kwa majina naitwa Elisha Halai, mkaaji wa vitongoji duni katika Jamhuri ya Kenya, na ningeuliza serikali ya Kenya, maana masomo ya msingi ni masomo ya lazima kwa nchi na inasponsiwa na national government. Ningeuliza tu Wizara ya Elimu iweze kusaidia watoto wa Kenya ambao wako katika private school, ile allocation yenye wanapeana kwa public school iweze kupelekwa pamoja na kwa private school, kwa sababu ikifika wakati wa mtihani national government inapeana hiyo maneno ya mitihani kwa mashule zote bila kuweka mipaka ya kugawa rasilimali. Isipokuwa ikifika upande ya kupeana pesa za watoto inaweka ubaguzi. Ningeliuliza waziri wa elimu hiyo maneno ya mipangilio ya kifedha ya mwaka wa 20 ya mwaka kesho iweze kuweka bajeti kwa watoto wa shule za private, maana katika Jamhuri ya Kenya hatuna mtoto anaitwa private, ni watoto wote ni wa Kenya na ni lazima wapate elimu.
Okay, tunapata kwamba hapa ni wazazi ambao wanapata kipato cha chini na wengi wamelazimika kupeleka watoto wao katika shule za kibinafsi. Je, ni hatua gani imechochea wao kupeleka katika shule za kibinafsi na kipato chao ni cha chini?
Katika shule ambazo tuko nazo karibu za public ni chache. Serikali haiwezi, watoto hawawezi toshea katika hizo madarasa, na imesababisha sisi tumesema tuweke watoto wetu katika private, wale wachache wanapata nafasi katika public, na imekuwa changamoto kwa maeneo kama haya. Na ningeuliza iharakishwe kwa sababu tunapitia changamoto mingi sana. Private school zenyewe wenye wameweka hizo private school wafadhili nao mapato yao yenye tunapeana haitoshi gharama ya shule, na tungeuliza serikali isikae chini isahau hiyo mipangilio yenye tunauliza national government, maana national government kikatiba imesema lazima mtoto wa Kenya asome, haijaweka huyu ni wa public, huyu ni wa private school. Hapana. Ningeuliza bunge letu la Kenya waende waketi chini waone ni wapi walikosea, warekebishe, iwe ni kama dharura.
Asante. Hayo ni maoni ya wazazi ambao wanatoka katika mitaa ya mabanda. Wanasema kwamba wameshinikizwa kupeleka wanafunzi wao katika shule za kibinafsi kwa sababu ya uhaba wa shule za serikali katika maeneo haya. Hivyo basi wanaitaka serikali kama inaweza kuwafadhili watoto hawa ama kama serikali inaweza kujenga shule nyingine katika eneo hili. Kwa mfano katika eneo hili la Kipsongo ina zaidi ya watu 10,000 na ni shule moja tu ndio inategemewa katika eneo hili. Hivyo basi wengi wamelazimika kuwapeleka watoto wao katika shule za kibinafsi kutokana na shule moja hiyo kuweza kuwa na wanafunzi wengi. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Kipsongo, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.